Kwingineko, zoezi la kusajili makurutu wa huduma ya wanyamapori nchini imeingia siku ya tatu hii leo, huku takriban kaunti 9 zikishiriki zoezi hilo. Brenda Nyongesa amelivalia njuga swala hili na hii hapa taarifa yake.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma ya wanyamapori Profesa Charles Musyoki amesema kuwa wanalenga kusajili takriban makurutu 1350 katika idara ya wanyamapori huku zoezi hilo likiingia siku ya tatu hii leo.
We were particularly interested in getting persons who are of the age of 26 and below. Quite a number of them were turned away because their ages were beyond 26. We were also looking at the height of the personnel. For men, we had a minimum of 5 feet 8 inches, and for the females, 5 feet and 4 inches.
Profesa Musyoki vilevile alipongeza zoezi la ajiri kwani lilikuwa huru na haki na kwamba hakukuwa na kesi zilizojitokeza wakati wa mchakato wa usajili.
The criteria was adhered to strictly. We were very, very particular about sticking to the criteria and guidelines that we are following in the recruitment. And the only thing that eliminated the candidates was the criteria and nothing else.
Changamoto ilikuwa ni kwamba wanaume wengi wanashindwa kukimbia, sijui ni nini, lakini mambo concern na kukimbia, unaona mwanaume amekimbia raundi moja, ya pili inamweza. So ningeomba sana wapunguze, hata kama ni sigara wanatumia wajaribu kupunguza, ndio kama ni mbio, ukikimbia unakimbia ukiwa damu inatembea vizuri. So ningeomba sana watu wasitumie vitu kama dawa za kulevya.
Vijana watakaofanikiwa kuajiriwa na shirika la huduma ya wanyamapori watapitishwa kwa zoezi ya kijeshi itakayochukua miezi 6 kabla ya kupelekwa maeneo mbalimbali nchini kushika doria.